Na leo matarajio ilikuwa the second deputy president of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, angekuja kuhudhuria mazishi kwa sababu mimi ni rafiki yake na mimi nilikuwa mfanyikazi wake. Na wakati walisikia hivyo, Kimani Ichung'wah na Kawanjiku na ndiye mheshimiwa hapa walisema hapa Rigathi hata kuja hapa, na wakahaya goons, walihaya Mungiki, walihaya kutoka pande zote za Kiambu, wote walikuwa wamejazana hapa, walikuwa na mwago hapa na maroli. Sasa shida yangu ni kama unaenda kuharibu mazishi ya wenyewe, hii kwa tamaduni yetu it's out of question. Hauwezi enda kuharibu mazishi. Kama kuna vita ya kisiasa na wewe ni mwanasiasa, itana mkutano wa kisiasa, useme vile unasema kisiasa, usiende kuharibu mazishi ya watu wengine. This is animosity of the highest order. Na mimi vile naomba, na Mungu anatusikia tukiwa hapa church, wale watu walikuwa wanakuja kuharibu hii mazishi, mimi naomba kwao pia wazike watu wao, tuone kama watapeleka watu pia huko wakapigane kwa mazishi. Lango ilikuwa ni moja tu, walikuwa wanaita Limuru style. Walikuwa wanasema hii mazishi haitaendelea, watapiga watu, watavurusha, wataangusha hata hiyo saduku, wataivunja ndio maiti itoke chini. Ile kitu sikuelewa ni kama walikuwa wanataka hiyo maiti ikitoka hapo kwa saduku waikule ama nini. Sijua hivyo, but they are leaders of integrity. Na kama Mheshimiwa Deputy President Rigathi Gachagua alipata fununu kama kungekuwa na vita, yeye ni mtu anaheshimu kanisa na hangekubali vita itokee kanisa, kwa hivyo akasacrifice kuja kwake kwa hii mazishi. Lakini mmesikia nyinyi wenyewe mhubiri amesema wanagoja sana Mheshimiwa Gachagua atakuja tena kutembea kwa hii church. Sasa tunataka kujua kama itakuwa ni mtindo every time Deputy President akienda, second Deputy President akienda mahali, watakuwa wakiita Mungiki Kenya mzima ndio wamzuie, na watafanya hivyo kwa muda gani? What I want to say as I conclude, power is transient. Power haikaagi miaka yote. Una power sahi, kesho uko kitu ingine. Wale wanafanya hivyo, Mungu atawaona na Mungu atawalipisha, na hii kitu imekuja kuharibu hapa. Thank you very much. I want to reiterate without any shred of doubt. Ile mpango ilikuwa hapa, ilikuwa mpango wa na Mheshimiwa Kawanjiku, Mheshimiwa wa Kiambaa, na Kimani Ichung'wah, Mheshimiwa wa Kikuyu ambaye ni majority leader. Period. Walikuwa wamepanga hiyo jama ya Mungiki. Thank you.
Sana siku ya leo imekuwa ni shida kubwa sana kama hapa kwetu, watu wetu wa Mlima na watu wetu wa Kiambu, maana viongozi hawawezi kufika katika mazishi kama haya. Tulikuwa na kiongozi mmoja tulikuwa tumesubiri, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hangeweza kufika kwa sababu vijana walikuwa wamekusanyishwa, mabasi ilikuwa inabeba watu ikiwareta. Wengi wametoka upande wa Dagoretti Corner, wengine wametoka Limuru, wengine wametoka Githurai na wengine wametoka area fulani, wakuje walete furugu katika mazishi ya viongozi. Tunasema ya kwamba ni vibaya sana kuona viongozi ambao ni moja wetu ambao wanafikia ni kama wako na kwa saa hii inaonekana ni kwa saa hii mko na nguvu, lakini ujue nguvu inakuja kuisha. It's a matter of time and people, watu wetu tunawaomba tafadhali msitumike vibaya. Vijana wetu msitumike vibaya. Ni vizuri, ni vibaya sana kutumika vibaya kwa sababu sisi wote tuko na nafasi ya kujenga nchi yetu kama viongozi na kama sana sana vijana. Ni nafasi yetu wakati huu tujenge nchi yetu, tujenge area zetu, kwa sababu kuna kesho. Tusitumike leo tu, kwa sababu uongozi unakuja na unapita, lakini kesho sisi ndio tutakuwa viongozi, tutatumika. Hebu tutumike vizuri kusaidia watu wetu na sana sana kuleta maendeleo, kwa sababu kuleta furugu katika mazishi ni kitu ya aibu sana na inatuaibisha sana kama watu wa Mlima. Ni kwa sababu uliona vile vile ilitendeka pale kule Limuru, watu waliweza kufurugwa, karibu watu wengi wapoteze maisha yao. Uliona waliendelea mpaka karibu kumuumiza the former deputy president ambao ni kiongozi wetu hapa Mlimani Kenya. Napenda kusema hivi, ambao ni vitengo ya usalama, tunauliza kama wanatumika kisiasa, kwa sababu ni vibaya watu kutumika kisiasa. Tunaona ni vizuri kama ni mahali watu wanakusanyika sana sana wakati wa mazishi, wakuje walete usalama, kwa sababu kazi yao sio mambo ya siasa. Wamewekwa pale ili wakaweza kuleta solution na kuleta security ya kutosha. Na ningesema ya kwamba wasitumike kisiasa.
Mambo yetu tusifanye mambo yetu yote kama kuwa ni siasa, kwa sababu hii maneno haifanyiki mahali kwingine. Kwingine watu wanakufa na wanazikwa vizuri sana. Tunaona mazishi inafanyika kule Kakamega, viongozi wanakufa na wanazikwa vizuri, lakini ikifika hapa kwetu Kiambu na Mount Kenya Mlimani inakuwa ni furugu sana sana. Mahali wanasikia deputy president anaweza kuhudhuria, mjue hata kama aliweza kung'olewa, ni kiongozi na ni mmoja wetu. Kama mtu ako na haki ya kutembea mahali popote anaweza fika, kwa sababu ni Mkenya kama wale watu wengine. Kwa hivyo tunasema ya kwamba isitumike vibaya, na sana sana vijana wetu wasitumike vibaya. I'd like to tell our people, particularly the young people, please, you not be used by leaders. This is high time for you, young people, young generation. This is your country. You need to love your country. You need to know those people who are trying to use you in various activities to bring chaos and mayhem. And we are saying we want to condemn it in the strong terms possible, that those leaders, and we know them, they are known. We know them, those who are mobilizing goons, those who are mobilizing various people to come and create disruption. According to our culture, it's very bad to mobilize people to come and bring mayhem and chaos.
Na leo matarajio ilikuwa the second deputy president of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, angekuja kuhudhuria mazishi kwa sababu mimi ni rafiki yake na mimi nilikuwa mfanyikazi wake. Na wakati walisikia hivyo, Kimani Ichung'wah na Kawanjiku na ndiye mheshimiwa hapa walisema hapa Rigathi hata kuja hapa, na wakahire goons, walihire Mungiki, walihire kutoka pande zote za Kiambu, wote walikuwa wamejazana hapa, walikuwa na mwago hapa na maroli. Sasa shida yangu ni kama unaenda kuharibu mazishi ya wenyewe, hii kwa tamaduni yetu it's out of question. Hauwezi enda kuharibu mazishi. Kama kuna vita ya kisiasa na wewe ni mwanasiasa, itana mkutano wa kisiasa, useme vile unasema kisiasa, usiende kuharibu mazishi ya watu wengine. This is animosity of the highest order. Na mimi vile naomba, na Mungu anatusikia tukiwa hapa church, wale watu walikuwa wanakuja kuharibu hii mazishi, mimi naomba kwao pia wazike watu wao, tuone kama watapeleka watu pia huko wakapigane kwa mazishi. Mpango ilikuwa ni moja tu, walikuwa naita Limuru style. Walikuwa nasema hii mazishi haitaendelea, watapiga watu, watavurusha, wataangusha hata hiyo saduku, wataivunja ndio maiti itoke chini. Ile kitu sikuelewa ni kama walikuwa wanataka hiyo maiti ikitoka hapo kwa saduku waikule ama nini. Sijua hivyo, but they are leaders of integrity. Na kama Mheshimiwa Deputy President Rigathi Gachagua alipata fununu kama kungekuwa na vita, yeye ni mtu anaheshimu kanisa na hangekubali vita itokee kanisa, kwa hivyo akasacrifice kuja kwake kwa hii mazishi. Lakini mmesikia nyinyi wenyewe, mhubiri amesema wanagoja sana Mheshimiwa Gachagua atakuja tena kutembea kwa hii church. Sasa tunataka kujua kama itakuwa ni mtindo every time Deputy President akienda, second Deputy President akienda mahali, watakuwa wakiita Mungiki Kenya mzima ndio wamzuie, na watafanya hivyo kwa muda gani? What I want to say as I conclude, power is transient. Power haikaagi miaka yote. Una power sahi, kesho uko kitu ingine. Wale wanafanya hivyo, Mungu atawaona na Mungu atawalipisha, na hii kitu imekuja kuharibu hapa. Thank you very much. I want to reiterate without any shred of doubt. Ile mpango ilikuwa hapa, ilikuwa mpango wa na Mheshimiwa Kawanjiku, Mheshimiwa wa Kiambaa, na Kimani Ichung'wah, Mheshimiwa wa Kikuyu ambaye ni majority leader. Period. Walikuwa wamepanga hiyo jama ya Mungiki. Thank you.
Hena senior.
Nĩngwenda kuga ciugo igĩrĩ tu. Rũru rũtihũtaga. Nĩgetha mũrĩithi ũcio oka, you take care. Gĩkuũ gĩkoragwo kĩhana kĩruru. Is a shadow, is a shira. Kũrĩa kwĩ maĩ ngũnyua, kind of you. Ndakwa thĩinĩ wa Mwathani, ithuothe nĩ tũrathiĩ. All of us, ona karĩtwa gatwarwo. But all of us are fate here. Nĩ kĩruru kĩhĩtũkaga, no kũrĩa tũtũraga nĩ kwa Ngai.
Canon, rĩu mathiko ma mũthemba ũyũ tũkaga andũ matiganĩte aingĩ, MCA no ũngĩ mũtambũrĩte, chairman wa nyumba kumi, cibũ, sub chief, angĩkorwo mekuo ta nĩ marũgame, if any. Kai tũhũrĩre andũ acio rũhĩ rwega ũkĩrĩ o kuo wega. Wa Anglikani ũke ũheane rambirambi na ndũgatwĩre kaũndũ ona kamwe ga tutapanga, tutatenga, tutafanya. Ũheane rambirambi. Thank you. Tondũ mũtongoria nĩ mũtongoria, o rambirambi peke yake andũ aya maiganĩre. Thank you. Na nĩ ũkĩũĩ mũrata wakwa nakwa nĩ ũkĩndete kwanja nĩ ũndũ wa bara ĩno.
Rũciũ nĩ ũkuona itinga barabara na bara ĩyo nĩ ĩkwamba ĩthondekwo nĩgetha ngari ĩtige gũtuĩka, nĩgetha ndũkandehere invoice. No ũngĩndehera ndikũremwo nĩ kũrĩha kidogo, no nĩ ngũruta wĩra nĩgetha ndigĩrĩre atĩ rũciũ ndũkũgĩa na thĩna ona tũgĩthiĩ harĩa kaburi-inĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũtũmanĩte mũno na wĩra ũcio nĩ ndĩrang'ang'ana naguo. Njuge Ngai amũrathime na amwĩke wega. Asante sana.
Wow, thank you very, very much. Thank you nĩ kwĩhonokia tondũ rĩu ndĩrendete gũthondeka maandamano tũke to occupy gwaku wabici rĩu, na nĩ ũkĩũĩ mũhoreri wakwa, tiga nĩ kũhorera, ũhoreri wakwa nĩguo ndĩaga. Jesu ta Jusufu Arimathea, no igerio ciothe iria Jesu aigĩrĩirwo hĩndĩ ĩyo nĩgetha acirithio, just kept quiet. Akĩrwo, agĩkwo, Jusufu agĩkira ki. No maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, cira ũkĩhĩtũkio na ũgĩtuo, na Jesu amenya Jesu nĩ akua, maandĩko makoiga agĩthiĩ akĩhoya mũnene wa thigari rũtha nĩgetha aheo linen purple. Yarĩ a very expensive material purple, nĩ tondũ nĩ culture ya Britain. Agĩcoka agĩthiĩ akĩmũhe kaburi ĩtathikĩtwo andũ atatũ eiki, na agĩcoka athikwo mũno mũno kĩrĩa tũheaga andũ marĩkia.
Sana siku ya leo imekuwa ni shida kubwa sana kama hapa kwetu, watu wetu wa Mlima na watu wetu wa Kiambu, maana viongozi hawawezi kufika katika mazishi kama haya. Tulikuwa na kiongozi mmoja tulikuwa tumesubiri, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hangeweza kufika kwa sababu vijana walikuwa wamekusanyishwa, mabasi ilikuwa inabeba watu ikiwareta. Wengi wametoka upande wa Dagoretti Corner, wengine wametoka Limuru, wengine wametoka Githurai na wengine wametoka area fulani, wakuje walete furugu katika mazishi ya viongozi. Tunasema ya kwamba ni vibaya sana kuona viongozi ambao ni moja wetu ambao wanafikia ni kama wako na kwa saa hii inaonekana ni kwa saa hii mko na nguvu, lakini ujue nguvu inakuja kuisha. It's a matter of time and people, watu wetu tunawaomba tafadhali msitumike vibaya. Vijana wetu msitumike vibaya.
Ni vizuri, ni vibaya sana kutumika vibaya, kwa sababu sisi wote tuko na nafasi ya kujenga nchi yetu kama viongozi na kama sana sana vijana. Ni nafasi yetu wakati huu tujenge nchi yetu, tujenge area zetu, kwa sababu kuna kesho. Tusitumike leo tu, kwa sababu uongozi unakuja na unapita, lakini kesho sisi ndio tutakuwa viongozi, tutatumika. Hebu tutumike vizuri kusaidia watu wetu na sana sana kuleta maendeleo, kwa sababu kuleta furugu katika mazishi ni kitu ya aibu sana na inatuaibisha sana kama watu wa Mlima. Ni kwa sababu uliona vile vile ilitendeka pale kule Limuru, watu waliweza kufurugwa, karibu watu wengi wapoteze maisha yao. Uliona waliendelea mpaka karibu kumuumiza the former deputy president ambao ni kiongozi wetu hapa Mlimani Kenya. Napenda kusema hivi, ambao ni vitengo ya usalama, tunauliza kama wanatumika kisiasa, kwa sababu ni vibaya watu kutumika kisiasa. Tunaona ni vizuri kama ni mahali watu wanakusanyika sana sana wakati wa mazishi, wakuje walete usalama, kwa sababu kazi yao sio mambo ya siasa. Wamewekwa pale ili wakaweza kuleta solution na kuleta security ya kutosha. Na ningesema ya kwamba wasitumike kisiasa. Mambo yetu tusifanye mambo yetu yote kama kuwa ni siasa, kwa sababu hii maneno haifanyiki mahali kwingine. Kwingine watu wanakufa na wanazikwa vizuri sana. Tunaona mazishi inafanyika kule Kakamega, viongozi wanakufa na wanazikwa vizuri, lakini ikifika hapa kwetu Kiambu na Mount Kenya Mlimani inakuwa ni furugu. Sana sana mahali wanasikia deputy president anaweza kuhudhuria, mjue hata kama aliweza kungolewa, ni kiongozi na ni mmoja wetu. Kama mtu ako na haki ya kutembea mahali popote anaweza fika, kwa sababu ni Mkenya kama wale watu wengine. Kwa hivyo tunasema ya kwamba isitumike vibaya, na sana sana vijana wetu wasitumike vibaya. I'd like to tell our people, particularly the young people, please, you not be used by leaders. This is high time for you, young people, young generation. This is your country. You need to love your country. You need to know those people who are trying to use you in various activities to bring chaos and mayhem. And we are saying we want to condemn it in the strong terms possible, that those leaders, and we know them, they are known. We know them, those who are mobilizing goons, those who are mobilizing various people to come and create disruption. According to our culture, it's very bad to mobilize people to come and bring mayhem and chaos.
Ile naomba tu kwa wahisani, ule atakuswa na roho mzuri and support tu support hii kanisa. Unajua ni miaka mingi sana ile kanisa tumeweka kwa hii kijiji, ni miaka mingi. Hata mtu akitembea kwa hii area, hii ndio kanisa sasa ni kanisa modern kwa hii area yetu hii. Ndio tumeng'ang'ana mpaka tumeweka vichuma, ni mabati tu ndio imebaki. Milango tulichanga tukamaliza.
Naitwa Jeremiah Chesire, na ujenzi huu imeendelea kwa muda huu wote hadi mahali ambapo tumefika. Kwa sasa tunaabudu katika nyumba ya mabati. Ndipo tunaomba ya kwamba kama vile mwenyekiti amesema ni kwamba tunahitaji msaada kutoka kwa hisani ili tuweze kukamilisha jengo hili ili washiriki waweze kuwa na mahali pazuri pa kuabudia.
Kwa majina mi naitwa Jane Cheluget. Tunahitaji shilingi 500,000 ili jengo litakuwa limefunikwa, na naamini yote yatafanyika kwa sababu mali ambazo tuko nazo ni ya Mwenyezi Mungu. Kama treasurer, namba yangu ya simu ni 0728880146.
Nani alikataa maneno ya nani juzi kwa Cheruji. Alikataa maneno ya.
Inakuja. Wewe utaonekana. Yeye lazima aonekane.
Na inagharimu pesa kiasi, wewe ndio mweka hazina.
Haya.
Huyo wa nguo akikuja utachukua pesa umpatie. Ende ambie mimi nimesema huyu wa duka hii. Utafanyaje kama hakuna mtu mwenye nitaka hapo?
Kwa majina naitwa James B. Kiminy, mkaaji wa Kimobo. Nilipo retire nilijiunga na kanisa letu la SDA. Mara mingi askari anapo retire kuna ile tamira kwamba askari si mtu anakubalika kwa jamii. Wengi unajikuta wamejiunga na kikundi kibaya kwa sababu maisha imekuwa magumu. Vile ulikuwa kazini, marupurupu saa ingine ulikuwa unapata kwa kirahisi, umekuja nyumbani maisha imekuwa ni ngumu. Unaamua tu kuingia kwa vikundi wale wabaya wabaya, ndio inaleta picha mbaya kwa jamii na ni aibu kwa kikosi na pia kwa jamii. Lakini huyu amekuja, haswa mimi nilipokuja na nikaamua niingie kwa kanisa, na kanisa wakaona kwamba mimi si kuomba, kanisa washiriki wenyewe ndio waliamua kwamba huyu mzee anatosha kusimamia mambo ya ujenzi. Hata nilipoambiwa kwamba nasimamia upande wa ujenzi nilistuka sana, kwa vile ilikuwa mara yangu ya kwanza, na nikaona idadi ya kanisa washiriki ni wachache, wazee ni watano, wamama hata sidhani wafika hata 25. Na nikaona ni wapi tutatoa hiyo pesa tusimamishe kanisa mpaka jengo kama hili.
Mimi ninaitwa Elder Nehemia Chepture. So tunashukuru sana ofisa ambaye alikuja, aliretire, akakuja nyumbani. Alipokuja nyumbani, washirika wakaona ya kwamba ako na talanta, akapewa nafasi ya kuwa kiongozi, kuwa mwenyekiti. So amejaribu sana pamoja na washiriki wamefikisha hapa. So tunasaidiana tuone ya kwamba kanisa hili la Kimobo Seventh Day Adventist iweze kukua mzuri, kwa sababu mahali kanisa iko hata uhalifu unapotea, kwa sababu Mungu anakuwa pale, anabadilisha washiriki, anabadilisha majirani katika environment ambayo Mungu iko. Mungu anataka watu wake waweze kumwabudu, na katika kuabudu ni kusifu jina lake. Na katika jamii, katika serikali tunapungua na hakuna tena uhalifu.